Kwa jina naitwa Blessing Thomas Barabara, ni katibu wa BAVICHA mkoa wa Kichama wa Temeke. No Reforms No Election, ajenda ya kitaifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ni ajenda ambayo sio ya kukurupuka, ni ajenda ambayo ina hoja za kimsingi kabisa kwa wanachadema lakini na kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu tunatambua kwamba No Reforms No Election haina lengo la kuvuruga amani ya nchi au haina lengo la kuondoa utulivu uliopo ndani ya nchi ya Tanzania. No Reforms No Election ipo kwa ajili ya kuleta usawa kwenye mambo ya kiuchaguzi, ambako tunatambua kwamba uchaguzi ndio funguo ya kila ambacho kina operate kwenye nchi, kwamba ukishaminya uchaguzi umeminya ume paralyze demokrasia. Unapo paralyze demokrasia unakwenda kuharibu kabisa mfumo mzima wa kiutawala bora kwenye taifa. Na kama unavyoweza kuona bunge lililotokana na uchaguzi wa 2020, uchaguzi ambao ulikuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa hauna legitimacy kabisa. Umeweza kuona bunge hili halijaenda kwa bungeni kwa ajili ya kupambania ajenda za wananchi, limeenda bungeni kwa ajili ya kupambania ajenda binafsi. Unaona wabunge wanatengeneza hoja, wanaenda kuwasilisha hoja bungeni za kuhitaji namba maalum za magari kwa sababu hawako bungeni kwa ajili ya wananchi. Sasa No Reforms No Election ina mpango wa kufanya marekebisho ya sheria za uchaguzi za kwenye tume ya uchaguzi na sheria za kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ibara ya 74:12, ambapo ibara ya 74:12 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba mahakama haitojihusisha na masuala yoyote yanayohusiana na uchaguzi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba chochote kitakachofanyika kwenye uchaguzi, kiwe ni kinyume na sheria, kiwe ni cha ukandamizaji, mahakama haiwezi kusikiliza kwa sababu katiba imeipa nguvu tume ya uchaguzi kufanya chochote wanachoweza kukifanya bila kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Utakumbuka uchaguzi wa mwaka 2015, utakumbuka uchaguzi wa mwaka 2019, uchaguzi wa mwaka 2020 na uchaguzi wa 2024 wa serikali za mitaa. Ni uchaguzi ambao umekuwa na ukiukwaji mkubwa wa haki na sheria wa kuengua wagombea wa upinzani hususan CHADEMA, lakini vile vile hata kutotangaza wagombea wa upinzani ambao hususan wa CHADEMA kwenye chaguzi. Kwa hivyo No Reforms No Election ni ajenda ambayo inakwenda kurekebisha. Kuna ibara nyingi sana za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimetaja moja tu, ibara ya 74, lakini kuna ibara nyingi sana. Lakini vile vile kuna sheria nyingine za kwenye za uchaguzi kwamba wakala sasa hivi sheria tunataka wakala au wakala awe wa mgombea. Lakini sasa hivi kuna taratibu za kwenda kumwapisha wakala. Mgombea yeye ndo anatakiwa amwapishe wakala wake, lakini sasa hivi kuna utaratibu wa tume ya uchaguzi kwenda kumwapisha wakala, ambaye yule wakala anaweza akatolewa kwenye kituo cha uchaguzi akanyimwa fomu na anazuiwa kuwa na simu kwenye kituo, wakati wa maafisa wale wa tume wanakuwa na simu ndani ya vituo vya kupigia kura. Hichi ni kitu ambacho kiko kinyume kabisa na sheria, na ndio maana tunasema no reforms no election, bila mageuzi hakuna uchaguzi.